Shukuru Matata, we na sio umezidiwa.
Harakati za usafiri na usafirishaji kwa kutumia bajaji katika mji wa Makambako ni sehemu ya inaonekana kuwa nyenzo muhimu ya uchukuzi wa watu na
Una wigi refu? Hapa mna wigi refu?
Vijana wanafanya shughuli za bajaji. Sisi tunaamini hii ni ajira kwa vijana.
Hii mbona nzuri maegi.
Wasafirishaji wanasema zipo changamoto kadhaa zikiwemo matukio ya kuibiwa bajaji,
Saluni nilikuwa nimeenda saluni kwa ajili ya kuvaa wigi na kwenda kwenye shughuli ya wadogo zangu ambao nawapenda sana wa Mizizini. Wadogo zangu wa Mizizini. Asma yule namtaniaga mwenyewe mke mwenzangu kwa sababu yeye mwanaume wake anaitwa Saidi na mimi mzazi wangu mzazi wa pili nilozaa naye anaitwa Saidi, basi anamtaniaga mke mwenzangu mke mwenzangu. Kwa hiyo tusilao huwa nawapenda sana. Watoto wa Mizizini walikuwa na shughuli ya rafiki yao, basi nikaenda, nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli yao wadogo zangu. Wamenipa support kubwa sana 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 katika kamera. Sana sana.
bajaji, ubovu wa barabara, lakini zaidi wimbi la vijana kulaghaiwa na kusababisha malalamiko kutoka kwa wamiliki.
Njoo endelee na kazi yako.
Tulionao wengi 60% ni
Avuta mbele.
hawajayajua maisha halisi, na mbali na kusema neno hawajajua maisha halisi, tafsiri vipi, hawana elimu ya ujasiriamali.
Si wewe ya pembeni.
Payapaya pia ya shughuli ya usafirishaji bajaji mengi yanatokea ambayo yanatajwa kuwa changamoto hususan kwa kundi la vijana.
Hii ya pembeni.
Dada zetu labda tuseme hivyo, ambao ndo wanatupa changamoto. Anaweza kapanda bajaji hapo kafika nauli ya 100, akamwambia nayo 500 sina nyingine.
Lipshani iko wapi Mwajuma?
Kwa hiyo kulingana na mazingira unayomwangalia, basi kwa sababu mimi ni dereva muda mrefu, changamoto ni ipi?
Baba, Mrajini katutolea vyote. Jamani, kupendwa raha.
Kasimu dereva wa bajaji kwa takriban miaka
Katoa vyote. Hawezi kata kunyanyuka, analia huyo hatari. Iko wapi Lipshani?
inahusisha mazingira ya usiri na faragha.
Pale vitu vyote sio vya kwangu. Pale nimeenda mimi kuanzia wigi mpaka mapambo sio vya kwangu. Pale nimeenda mimi kama mimi tu pale, vitu vyote pale vya Mwajuma, vya Mwajuma Matata. Mimi sina chochote pale nilichoenda nacho. Na sikumbuki kwanza lini nimenunua pushaini au nimenunua nani, nimenunua wigi. Wewe ukiona wigi mpaka makeup ujue kidole cha kati.
Kamata na hiki kidude. Hiki mimi naondoka, si ubandiki kope.
Mmoja wa vijana aliyewahi kukumbana na kisa cha kushawishiwa ujira wa mapenzi baada ya mteja wake kudai hana nauli ya kulipa.
Afika kule ananiambia, bwana, mimi sina hela, labda nakufanyia ndio kachukue nyumbani.
Nakiweka naongea mie matonsezi yalivyonishika.
Nimetoka pale mpaka kwake, anaambia bwana, mimi
Lakini maneno sisi watoto wa Mizizini hata usikose.
labda ingia ndani
Kunywa panado twende, watoto wa Mizizini wala watoto Mwajuma.
ndani atapata, lakini alipotoka
Eh?
Nyanyuka. Shika huko mbele.
anaporudi anarudi na mavazi kubadilisha, umeona.
Wito umetolewa kwa wasimamizi wa makundi ya vijana wanaonufaika na fursa ya usafirishaji kupewa elimu na kutambua wajibu wao.
Achia.
Mwazaza wala katupa pink lotion.
Isiyofaa.
Wataharibikiwa kupata magonjwa labda.
Anapenda mke wake hatari.
Wanaomiliki vyombo vya usafiri pamoja na viongozi wale washirikiane kwa pamoja kuona kwamba hivi namna gani ambavyo vijana wao wanapata semina ya kutosha.
Alipenda sana enda kumsaidia kubeba maji.
We nani wale hawajakusaidia kubeba maji?
Rais wa Liberia Joseph Boakai amewasimamisha kazi zaidi ya maafisa wa umma 450 wakiwemo mawaziri kwa kushindwa kutangaza
Walikuwa wanakataa, nikamwambia ni mtu akiona anatoa mguu wake anaondoka, basi ujue na mimi nimekuelewa.
Tabia mbaya.
katika taasisi ya kupambana na ufisadi.
Yaani eti wanafanya
Na
Rais Boakai
kushindana.
tumewasema hapa, mwe mnafanya kazi jamani, mnasafisha.
amesema kuwa watumishi hao wamekiuka sheria ya utumishi wa umma ya kutoweka wazi mali wanazomiliki, ambapo pamoja na hatua nyingine watumishi hao
Kwa hiyo mama yenu, oh kakasirika, hata kama kakasirika.
Wanasema wao
hawatapokea mshahara wa
Yule ni mzazi.
wasijua wameamka wamefanya kila kitu,
mwezi mmoja hadi pale watakapowasilisha nyaraka za kuonyesha mali wanazomiliki.
Wanafanya kila kitu kwa ile minguo, ile mijombo pale.
wamesema wameosha.
Miongoni mwa waliosimamishwa kazi.
Na watu wangu wa karibu huwa hawapendezwi. Maana nina watoto wawili. Mmoja rafiki yake na Agnes na Agnes mwenyewe. Lakini katika swala la usafi yani wako nyuma sana. Na mimi pale kwangu yani watu ni wengi sana sana sana. Yani mimi ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa watu sana. Kwa hiyo watu wa mara kwa mara wanakuja na hawapigi simu wala wagongi hodi. Kwa hiyo wanapokuja pale wanapokuta zile purukushani, nyumba chafu, sijui vipi vipi, yani wanakuwa wafanyeje, hawafurahishwi. Na mimi kama mnavyojua jamani watazamaji, mimi mwanangu mimi aniheshimu. Mwanangu aniheshimu wala hajui thamani ya mama. Yaani yeye wimbo wa Isha Mashauzi haumuingii hata mara moja kichwani mwake. Kwa hiyo nikimwambia anaona kama Nampiga mbuzi gitaa. Naamua kumwacha, lakini mimi mwenyewe pia huwa naumia vibaya mno. Watu baki wanavyoniambia, una watoto wako nyumba chafu, vyombo vichafu. Yaani saa fulani.
Kusimamishwa kazi ni pamoja na mawaziri afya na waziri maalum wa sekta ya utalii na uwekezaji.
Kwa hiyo uko makazi mapya nao wataenda kunifanyia hivyo hivyo, siondoki na mtu.
Mimi nimewaambia yote, basi kila mtu aondoke, maana siwabebe.
Sheria nchini Liberia inawataka watumishi wa umma kutangaza wazi mali zao kabla ya kuchukua wadhifa au
Kila mtu aende anapopajua.
Tena kesho tu wanakuja kumalizia hela yao, naondoka zangu.
pindi wanapoacha wadhifa waliotumikia, ikiwa ni miongoni mwa hatua za kukabiliana.
Yaani pale niliwaambia kwamba jamani, kutokana na mimi kila ninachowaambia hamtaki kunisikiliza. Mnaniona wa nini? Mmenielewa? Kwa mimi ninapoondoka naondoka mimi kama mimi. Faa yupo kwa baba yake, Lina yupo kwa bibi yake. Kwa hiyo ninaondoka mimi kama mimi na siwaambii nitakapoenda. Mtanitafuta nyinyi mpaka mshike adabu zenu. Kwa hiyo nikawa nani nasema pale siondoki, na kweli nilivyoondoka sikuondoka sana na mtu. Lakini watoto walipekenywa mpaka wakapapata ninapokaa.
Akwazima kibano changu utakileta. Saa ngapi? Cha kuuza.
Ungemaliza kabisa na Eleni.
Eleni hamna. Maana sikia wewe mgeni mwaliko.
Kwa mimi nanunua nyumba, subirini. Kwa mtu anakuja swala mmoja.
Hizo sio Eleni.
Sio Eleni.
Nini?
Sio Eleni hizo pete.
Ile za uchumba. Kwani kaamka?
Hapo kuna kaua tu.
Yaani mpaka mtoto kawashinda huyu nani Kimami. Alivyoona Blandina kachafuka mbogo katoa bonge la sonyo.
Tayari.
Wanja mpe pusheni hamna. Joy wendi. Jamani, egi pale nimetuma kijola na Joy. Au?
Hajalipia, aloniambia nikachukue.
Eh?
Aloniambia nikachukue hajalipa. Sheni hamna.
Efuko, eh? Lipsheni hamna.
Yaani ukiweka vitu tu hapo wanaiba.
Wanawake huku nimepulizia basi. Hata lipsheni wanaiba.
Kuna mtu aliniambia nikaagize kijola atalipa.
Mwajuma yule ni jirani. Mwajuma ni jirani. Yaani jirani, tuseme jirani ndugu, kwa sababu mjomba wangu mimi yule babu yangu mwanae wa kwanza, yule mwanae wa kwanza mwanamke wake aliozaa naye, yani namaanisha mwanamke wake yani wa kwanza aliozaa naye, mtoto kaka yake ndo mke wa Mwajuma. Kwa hiyo Mwajuma upande jirani, lakini kuna udugu kidogo kwa sababu kaka yake si mume wake sisi tumeoa kwao. Mwajuma saluni ni yake. Mwajuma saluni ni yake. Yaani hajakopa asa wala kausha damu wala hajakopa nani kanga mkononi. Mwajuma saluni yake mwenyewe kwa mikono yake ya kusuka. Kwa hamja hata kuangalia. Rashidi anasimama hapo kwa bodyguard.
Baada ya paroko.
He, ma unanisahau. Nyie yule bodyguard unajua yuko Segerea? Yule bodyguard yule alikosa mdhamini eh?
Usikiweke chonacho. Na tunakuja.
Twende tunarudi. Twende chapo afu.
Bodyguard wangu jamani, da. Yaani nyinyi jamani ninavyowaambia Msisili kuna uchawi, Msisili hawapendi maendeleo. Yaani ni kweli Msisili hawapendi maendeleo, Msisili wachawi, Msisili wa binafsi. Yule kaka alikuwa ni kama alifanya kama bodyguard wangu yani. Si unajua mtu ukishakuwa na jina lazima uwe na bodyguard. Kwa hiyo sasa mimi siwezi nikanini, siwezi nikaiga kina Harmonize, siwezi nikaiga kina Diamond, kwa bodyguard waliovaa sare. Kwa hiyo mimi mwenyewe naanza chini chini, ndio yule sasa Bodyguard wangu mwenye aka pale gongo lishamkolea. Akawa anasema Dasara, mimi nitafanyaje? Nitakuwa nakusimamia. Sikumuomba sikumnini. Basi yule bodyguard kanisimamia, siwafichi ndugu watazamaji. Bodyguard kanisimamia mimi wiki moja tu, wakampa kesi sijui kesi gani, wakampeleka mpaka Segerea. Bodyguard akaenda mpaka Segerea. Yaani watazamaji ninavyowaambia, Msisili, yani Msisili, Msisili wachawi kweli, Msisili hawapendi maendeleo. Wamemfanyia figisu yule bodyguard, na yule sio kwamba ndo alikuwa eti bodyguard kusema bodyguard kweli namlipa mshahara, hapana. So unajua mtu kisha kuwa na jina kubwa, mtu kisha kuwa star, kila mtu anataka afanye kwako vile anavyojisikia ili mradi naye aonekane kwamba mimi nimekuwa na Sara Domi, mimi labda niko hivi na Sara Domi. Lakini walimuundia timu, mtoto wake akaenda Segerea. Msisili. Yaani Msisili ni ya moto bendi.
Rais wao kiboko yao.
Twende. Haya.
Ibwesi Gibo, rais ya Gibo, rais ya Gibo, rais anapelekwa.
Hivyo.
Vipi ndugu yangu?
Wema vipi?
Karibu, umependeza.
Asante.
Mashallah, nywele maridadi, umebaruza, nywele ya kishua.
Shwari. Uko poa?
Mama alikuchagulia ile gauni, nataka nimuone. Mke wangu nataka sikukuu kesho Valentine Day nimnunulie. Niambie rais umenunua wapi? Oh, mani arhabib.
Atangaze niingie.
Alafu nataka na mimi kesho niongee kitu kwa mbele ya Zamaradi TV.
Wabaya nao.
Mwambie CEO. Mwambie hivi, mwambie hivi.
Ubaya una kwao.
Wataloga sana lakini hatuwezi. Tunalindwa na Mungu. Wazungu wanakuambia we start with God. Tunaanza na Mungu. Huu mwaka mwingine. Mbona akili wewe?
Dunye yule ni MC, na Dunye MC yule nimeanza naye mwaka juzi. Nililetwa na dada mmoja anaitwa Zainab Makonde, ndo aliniletea MC Dunye. Kwa hiyo yule ni shughuli zangu nyingi mbalimbali za kwangu mimi wanamuita yule ndo anashirikisha sherehe zangu. Kwa hiyo nilipopata lile janga la kuumwa lile, akaja akasikia, nadhani dunia nzima ilisikia Sara Domi anaumwa. Kwa hiyo sasa pale ndo nimeenda kwenye ile sherehe, ndo akawa anafanyaje sasa? Ana nani? Anasema kwamba Sara Domi wataloga lakini hawatoweza. Nashukuru Mungu, walionichukia ni wachache, ila wanaonipenda ni wengi.
Hatari leo. Asante DJ. Asante, asante jamani. Ukimwona mtu mweusi, mtu mweupe, mtu mnene, mtu mwembamba, wote wamezaliwa au wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini unapomwona mtu ana roho mbaya, basi jue amezaliwa nayo kutoka nyumbani kwao.
Kabisa baba.
Na adui wa mwanamke siku zote ni mwanamke mwenzie.
Mwenzio.
Mwanamke ukimwona anaangamia, jua anayemuumiza ni mwanamke mwenzie.
Mwenzake.
Ukimwona mwanaume anaangamia, jua anayemuumiza mwanaume mwenzie.
Mwanaume mwenzie.
Karibu Presida, karibu kipenzi cha watu, karibu tajiri yangu.
Anaenda kupokelewa. Ehe.
Wala hauna kitu kwa kila mahala.
Angalia mikono ya Sara Domi.
Hatari leo.
Salatu masalamu. Unafanya nini?
Anaitwa Sara Domi, original boss.
Sara mama.
Kipenzi cha watu original.
Sara mama. Sara Domi huyu. Sara Domi.
Anaitwa Sara huyu. Sikiliza maneno
Fundi tuma. Si wazuri kama. Unasemaje Kejizo?
Usalama upo kwa wanakamati wa Mizizini.
Mizizini.
Wimbo ubaya unakuwa unaupenda sana jamani. Sana nataka niseme jamani, nyie wapiga mziki, wakina Mtasha, wakina DJ Shebi, wakina MC na Banjuka, wote wa majina ya mjini hayo. Hebu wimbo upigeni kwanza, urudi tena mtaani. Pigeni nyimbo za muungano kwanza. Na upenda sana ule wimbo, una maana. Ule ubaya hauna kwao, nacheka nao, wabaya ndo wao, nakula nao, wabaya ndo wao wao. Naupenda sana ubaya hauna kwao. Ubaya hauna kwao. Jamani, Sara Domi sinaga hata sauti. Sauti yangu ya kuchambia tu, sio kwamba ya kuimba. Ubaya hauna kwao, wala hauna kabila, wala hauna kituo, utu wa kila mahala. Kwa utaratibu huo binadamu wana hila. Nacheka nao wabaya ni yao wao, nakula nao wabaya ni yao wao, kuwajua watu hao si rahisi na ghafula. Asante.
Usalama wa Zamaradi TV. Wenye Mizizini hao. Anaitwa Suki Sula. Mashamshamu hao. Anaitwa Bisa Mihoni. Wanaitwa mashamsham team. Baba Divote. Anaitwa mama yake na Rama Originari. Anaitwa Roho ya Bwana Shambuso. This is the ile origin. Hatari leo. Anaitwa Tajiri Asma. Aha. Wapo. Sikiliza maneno. Sikiliza mipango. Timu Shamshamu. Wapo. Wanaitwa mashamshamu hao. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ.
Watoto wa Mizizini nawapenda sana wale watoto. Sana sana sana. Yaani kama anavyoambiwa dia maneno anayatupa mgongoni, na wale watoto hivyo hivyo wanaambiwa maneno wanayatupa mgongoni. Alishatokea kidudu mtu mmoja, miaka yote anauza supu, lakini godoro lile la kulalia hana. Hata chumba cha 20,000 hajawahi kupanga. Akawafuata akawaambia, nyie mnamzoea Sara Domi? He, shauri yenu. Watoto walimjibu, si da Sara Domi katulea, da Sara Domi sisi ni ndugu yetu. Japokuwa wale wanaonekana warefu wanene, lakini pale hamna hata mmoja anaonipata. Wote wale wanakuwa mimi nawaona hadi yule mwenye shughuli yule. Mpangaji mmoja nishafanya na kazi za ndani kipindi hicho, yule mwenye shughuli kaduchu kanakaa chini. Kwa maana watu wa Mizizini kingine ninachowapendea hawasikilizaji maneno ya watu. Kwanza kila shughuli inayoalika lazima wawepo, na hawanaga urafiki wa kiunafiki. Watoto wa Mizizini wako vizuri, na ninawaahidi watoto wa Mizizini, dada yenu nikishamaliza mambo yangu nikishakaa sawa, mtafurahi vibaya mno. Kuna kisinia iko kimefunguliwa kipya, mtakizindua nyinyi watoto wangu na mimi dada yenu Sara Domi.
This is Sara Domi original.
Kama maneno ya rembe
Kusanya maneno.
kusanya mashabiki
Huyu anaitwa Sara Domi.
waje wakusaidie,
Mtu wake anaitwa Sara.
wala si babaiki,
Jina maarufu anaitwa Sara Domi.
Sana.
Na usimshobokea, soshobokea.
Anamshobokea yule anayemshobokea, asiyomshobokea anaweka kwenye dastibini, maisha yake mengine yanaendelea.
Tupa kule, habari ndio hiyo.
Sana.
Unamnunia anakula vizuri, unamsema anavaa vizuri, unamnyari, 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 alafu atatereki na riski.
Nashangaa. Sofa tu linawaumiza. Sofa linawaumiza, sofa.
Mipango anayo, pesa anazo, anadunda nazo, anatamba nazo, anatamba na ndugu yake wa faida anaitwa Asma Original. Tajiri anaongea kidogo.
Asante sana. Mizizini wadogo zangu, nawapenda sana. Nawapenda sana kupita maelezo. Mmeambiwa msiwe na mimi. Lakini nyinyi mkasema hamna. Sisi tunampenda Dasala, hajawahi kutukwaza na sisi wala hatujawahi kumkwaza. Mizizini nawapenda, na ndio maana nikawapa namba ya Mauwezo pamoja ya bosi wangu Zamaradi. Na hapa leo nimetumwa na bosi wangu nilete mzigo jamani. Ae, nyumba hii haiuzwi. Asante sana.
Asante, unapotaka na yeye anataka.
Nyie ndio wenye namba za Mao pamoja na Zamaradi, wengine watapewa namba feki tu.
Kuna baadhi ya watu walikesha ugangani kwa ajili ya kugombanisha watu mjini.
Na kuna watu wamekaa kiunafiki, ili mradi wakipewa maneno wawe tu inywani.
Kuna baadhi ya watu wanachukua ya huku wanapeleka huku, ya huku wanapeleka huku mjini.
Kuna watu wakialikwa shughulini, kazi yao ni moja, kuchukua video kupeleka kwa kina Nyamchogo.
Sasa muulize jirani yako, umekuja kama mgeni mwaliko, umekuja kuangalia ugeni?
Siku nilitunza hela nyingi sana, nilimtunza Asma Kidile. Mimi nataka niwaambie, Asma nilimtunza zile hela. Ndio Asma tulikuwa tunatunzana na mdogo wangu Asma. Lakini nilimtunza zile hela, zile zilikuwa za kodi. Sio kwamba eti ndo nilimwachia, hapana. Kwa sababu watu wali mnahitaji maana nishaingia English course, walidauti mambo mengi sana, yani waliongea mambo mengi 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 sana. Kwamba hela akapewa anachezea chezea. Mimi sikuchezea, nilimtunza mdogo wangu kama bosheni, baadaye tukazunguka nyuma akanirudishia hela yangu. Lakini japokuwa mliongea sana kwa msisiri. Tena ndo msiri wa shamba, hasa ile tu 420,000 povu limwatoka. Rafiki mnakata roho. Je, mngekuwa mnaona maokoto ya sasa hivi mnayoyapata kwa bosi wangu Zamaradi nyinyi, si mngezimia nyinyi na roho zenu mbaya. Kwa pale tu nimemfanyia surprise yule mtoto yani, na hali hiyo nimemwambia bwana, hii kama bosheni. Macho yamewatoka, mapovu yanawatoka jamani. Mna bahati alijatoka vizuri losonyo kwa vile nina pengo la pili.